Utaratibu wa kawaida sana kwenye mashindano yoyote ama kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Daniel Amoah hii leo amepewa kitambaa cha unahodha kuwaongoza wenzake 10. Yeye ni wa 11 kwa ajili ya kwenda kuona wanazisaka ama wanakwenda kufanya kile ambacho kocha mkuu wa kikosi cha Azam atakuwa amewaelekeza. Kikosi cha Azam Football Club, mabadiliko kwa wachezaji wachache sana: Faisal Salum Abdallah, Feitoto, Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la kushambulia, Idrisu Abdullah, bila kusahau Yahya Zaidi Omari pamoja na James Akaminko kwenye eneo la kiungo cha katikati, kwenye mlinda mlango Idrisu Abdullah, ambao wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri sana katika michezo yao miwili iliyopita, wakitumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani na wakishinda jumla ya mabao 6 katika michezo miwili. Nathaniel Chilambo cheza na James Akaminko, Jimmy anagonga utamu, Alexander Diao bado yuko na mali, anatambaliza mali upande wa pili huku sasa imeachwa kwa Pascal Gaudence Msindo, cheza na Idi Suleiman Ali, inawekwa pasi moja fupi, alikuwa akijaribu kuwachechawiza Idi Suleiman Ali Dinado, unasukumwa pembeni kule sasa. Alassane Diao, mashabiki wengi wa Azam wanamsubiria namna gani Alassane Diao, piga kombora ambalo mlinda mlango amelicheza umekwenda nje, akiwa ni mpira wa kona. Angalia alivyomchechawiza mlinzi wakati akachechawa, akaachia fataki ya maana kweli kweli, near post. Mlinda mlango akajiweka rehani kunusuru mauzauza na mazonge ambayo alikuwa akizengea zengea. Kona imeanza, kona fupi inanyunyizwa ndani, lakini wanagoma vijana hawa. Weka ndani leo, chuma imejaa sawa sawa kwenye mguu na imekaa kwenye kamba. Hizi ndio kombora ambazo mashabiki walizimisi kweli kweli. Zanzibar finest. Yes, tambia nini watu. Faisal Salum Abdallah Feitoto, mlinda mlango akajitahidi kweli kweli, alijitahidi mno kuruka. Angalia kama alitengewa Faisal Salum Abdallah. Na ukisikia snapshot, shuti ya askari wa vita Faisal Salum Abdallah Feitoto limejaa sawa sawa bila ya ajizi. Cheza vizuri sana Idi Suleiman Ali Dinado, Faisal Salum Abdallah Feitoto, pasi moja maridhawa kweli kweli. Idi Suleiman Ali Idi anajaza ndani kweli, gani unachezwa na utosi ule mpira unaondoshwa kwenye eneo la hatari. Yahya, kwa mradhi, huyu alikuwa ni Pascal Gaudence Msindo, piga pasi moja ya ndani, bado anapambana Azam. Wow, wow. Idi Suleiman Ali anaweka ndani, kwa namna gani anapoteza nafasi ya dhahabu. Alassane Diao kijaribu kupambana tena. Hapa ndipo Idi Suleiman Ali Dinado alikuwa anajaza majalo, mpira kutapu mtu anakuja tena Azam. Prince Dube Mpumelelo bado. Yahya Zaid Omari anapoteza nafasi ya dhahabu, kashindwa kutumia. Angalia Prince Dube Mpumelelo, pasi moja ya mawadda, pasi ya mahaba kweli kweli. Upewe nini? Angeunyanyua pengine ingekuwa ni bora zaidi. Faisal Salum Abdallah, pasi moja yenye akili na maarifa makubwa. Dube Prince anaweka pasi anakocheza Idi Suleiman Ali, kama anakwenda hivi anakataa, inaitwa Namupa na Munyima. Alassane Diao pambana tena, Chilambo Jazo Majalo unagoma ule mpira kumsalimu mlinda mlango. Kocha wa Azam amesimama muda wote naye akitoa toa maelekezo. Prince Dube anakwenda kulizwa na mwamuzi. Alassane Diao weka Majalo ndani kwa anakwenda ni meza moja kwa moja, mlinda mlango alikwenda akafanya haya. Faisal Salum Abdallah amezama mtu chubu chubu, amepiga pasi ya kupenyeza. Prince Dube Mpumelelo tayari yuko kwenye eneo la kutea, ana utulivu wa hali ya juu sana. James Akaminko, Jimmy piga pasi kwa Alassane Traore, Alassane Diao kumradhi, kutam tena, bado anapambana Jimmy James Akaminko, kimtazama tena Faisal Salum, nafasi mpira unakwenda nje sentimita chache mno. Kocha wa magolikipa au Faisal amechelewa. Cheza Chilambo Nathaniel. One touch ni Chilambo.
Kazi nzuri sana ameifanya Nathaniel Chilambo, bwana mdogo ambaye yeye anaamini zaidi. Traore kwenda kumeza moja kwa moja mlinda mlango Idrisu Abdullah Madhambi na Alan Traore ni viongozi wa juu. Yakuba amekataa vizuri sana. Pascal Gaudence Msindo, Idi Suleiman Ali Dinado, one touch maridadi kweli kweli kwa upande wa Azam. Anatafutwa Alassane Diao, akigusa mpira mashabiki wanamshangilia kweli kweli. Alassane Diao, Diao anamchuchiza utamu kweli kweli, akitafutwa Alassane Diao. Diao na mali, anamkokota mtu wa kwanza, anapiga bunduki ile namna gani na kwenda nje ya lango, lakini sivyo bahati, ule mpira umekwenda nje. Alikwenda akajaribu kombora la masafa marefu. Faisal Salum Abdallah Failasufi, 1 2 3, Idi Suleiman Ali Nado, Idi na mpira, Nado imekula nginje, imerejea uwanjani, ameimeza tena mlinda mlango. Alipiga kombora la maana kwelikweli la mguu wa kushoto, mlinda mlango ikamtoka ile kalanginja, ikarudi uwanjani, akaimeza tena. Sikia chuma ilikula nginja au Nado amenogewa tu. Yahya Zaid Omari anamfinya utamu. Fei Dube Prince na goma sana. Idi Suleiman Ali Nado, pasi moja ya kupenyeza Prince Dube Mpumelelo. Nado na mali, Nado anacheza vizuri sana na kula nginja, inarudi uwanjani tena. Alassane Diao, Chilambo kwenda kwanza, kona fupi Faisal Fei na mali, kama anatisha hivi anapiga, ananyunyiza kona ndani tena ile nakata, pia anaweka mali, amesogea Alan Traore ananyunyiza utamu ndani kule. Yakuba amechelewa, imegongwa ile, anakwenda anayekamata mlinda mlango Idrisu Abdullah aliyosogea mbele naye akamshika bukta ile kiujanja ujanja au kaptula. Filimbi ya mwamuzi wakati Saif Lukwambe namuona kwa sasa anakwenda kuchukua nafasi ya Idi Suleiman Ali Dinado kwenda kuketi kupumzika. Filimbi ya mwamuzi wakati inakwenda kupulizwa ikiashiria safari. Pascal Gaudence Msindo pambana kweli kweli. Alassane Diao anaachia mali utamu kwa Faisal Salum Abdallah Failasufi Fei Toto Toto anadunda ule mpira anaushika tena mlinda mlango Yakuba, bado Yakuba weka mkwaju Traore namna gani? Alam Kipre Manuel Junior Dube Prince Mpumelelo bado anapambana tena Prince Amoa Daniel anacheza na mlinda mlango wake, mekwa ndani ile, haya zawadi ile kwenye neti, ilikuwa ni kama hidaya hivi. Fuadi Muhammad nyunyiza mpira wa Majalo ndani, anakataa vizuri sana. Lusajo Lukaga Mwaikenda, Alassane Diao naiacha utamu sana. Nathaniel Chilambo, Chilambo na mali inagongwa ndani kule sasa. Dube Prince, Yahya Zayid Omari sana. Kipre Emmanuel Junior cheza na Kipre Junior, walikutwa kwenye eneo la kutea. Dakika ya 56 kwa mali inapigwa pasi ya kutambaa utamu ndani kule sasa. Kaa vizuri sana Dana Lamoa akimdhibiti Yakuba Sonyi. Haya, Akaminko James, Kipre anawafungisha tena, anawahesabu Kipre Junior, Kipre Junior moja kwa moja mlinda mlango anamtoka kwenye eneo la kiungo cha katikati. Kipre Junior, pasi ya Dube Prince. Dube kataa, bado mlinda mlango hayupo langoni. Dube kwenye kamba. Prince Dube alipiga shuti la mwana ukome lile, mlinda mlango akajitoa akajiweka rehani akaukosa ule mpira. Tazama hiyo mwana ukome iliyojaa kwenye neti za juu kule. Hapa ndipo ambapo mlinda mlango anasema alikutana na mauzauza ale kadhia heka heka. Yakuba Sonyi jaribu kuweka tena. Alassane Diao amekuta mali ile. Diao, hey, angalia anapokokota mpira.
Jaza Majalo kule Diao anaikosa mlinda mlango namna gani, bado anakwenda kuonosha mpira kwenye eneo la hatari. Alizama chubu chubu mlinda mlango. Viongozi wa Azam Football Club wakiwa wanaonekana na baadhi ya wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia Malikundoye anatambulishwa mchezoni. Msindo ananyunyiza kona ya pili tena, inarejeshwa ndani, kaa vizuri sana mlinzi wa kati Ala Beach mwenye jezi nambari 11 ya Azam wa hapa nyumbani. Huyu ni Faila Sufi. Angalia bunduki ya masafa marefu ikamkuta Zanzibar Finest, akasema usintanie leo, chupa limeamka na chai. Anayekipiga klabu ya JKT kwa sasa, nafasi imenyunyiza ile, Mpaimbo amekwenda nje lango. Bado wewe ni wetu Samuel Jackson Onditi. Kaa vizuri sana Alassane Diao kijaribu kuachia mali tena Idris Ilunga Bobo. Bobo na mali. Bobo amekaa vizuri sana, tamu sana. 1 2 3, bado anagongwa Gabriel. Amenyunyiza ndani ile na kwenda nje ya lango sentimita. Ba yeye kuondoka tena Alassane Diao ameweka mtungi ndani kwa utosi na Bobo bado anagoma ule mpira. Anakwenda kucheza tu ule mpira na mlinda mlango Idrisu Abdullah akazima jaribio kwa mara ya pili. Kipre Junior, Kipre Manuel anapiga kofi akimtafuta Lianga. Ayub Ruben Lianga na mali. Atakufanyaje? Shusha chini huku sasa Kipre Junior anaweka ngoma ndani. Pambana kweli kweli, mpazo ule mpira na filimbi ya mwamuzi unapulizwa hapa, ikiashiria dakika 45 za kipindi cha pili nazo zimemalizika. Kumwambia maneno ambayo yatamfanya asitoke mchezoni, aendelee kutia bidii. Kocha naye amekwenda kusalimu miongoni mwa wachezaji na benchi la ufundi limekwenda kwa ajili ya kuzungumza na kocha. Kiwango bora kweli kweli ambacho amekishuhudia na mchezo mzuri sana ambao tumeupata hii leo uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.